Bwana, moja kati ya sakata ambalo lilitikisa sana Tanzania hasa upande wa soka ni kuhusiana na sakata la Fei Toto, namzungumzia Feisal Salum, au sio, kutokea Zanzibar. Sasa ilikuwa ni katika kupambania kile ambacho anakiamini kwamba ilikuwa ni haki yake kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga. Kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana kama vile ambavyo tuliona, lakini mwisho wa siku namba moja wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza kwamba haya mambo hayaweke sawa na kila kitu kikawa vizuri kuanzia hapo. Hatimaye Feisal akahamia rasmi kwenda kukipiga pale katika klabu ya Azam na akajiunga rasmi na klabu hiyo. Kumbe nyuma ya carpet sakata hilo lilikuwa na vitu vingi sana. Feisal anatuambia kwamba alikuwa na mwanamke wa ndoto zake, mpenzi wake ambaye walikaa chini wakazungumza, wakapanga mambo mengi sana kwamba mwisho wa siku labda wangeweza kuwa mume na mke, lakini kutokana na sakata hilo la Yanga pamoja na Fei Toto, mpenzi huyo alimkimbia Feisal, kwa maana ya alimwacha na akaenda akaolewa na mtu mwingine. Kupitia mahojiano ambayo ameyafanya na Mwananchi Communication, Feisal bwana amezungumza na nukuu hapa kile ambacho wamekiandika, au sio? Anasema lile sakata liliniathiri kwenye mambo mengi sana, sio kwa upande wa kucheza pekee. Wakati niko kwenye wakati mgumu kama ule, kila wakati unafikiria hii kesi itaishaje. Nikakutana na pigo lingine la kukimbiwa na mpenzi wangu ambaye niliamini ningekuja kumwoa. Aliona kama maisha yangu ya soka tena basi ndiyo yameishia pale. Alishindwa kuvumilia na kuamua kutafuta mtu mwingine. Kitu kilichoniumiza zaidi ni hatua mbaya zaidi kwangu ikawa kwenda kuolewa tena nikiwa katikati ya lile sakata. Sikuwa nimemuoa, ila tulikuwa na mipango mingi ya maisha kati yetu. Hakutaka kuvumilia kabisa, nililazimika kuyapokea maamuzi yake. Hakukuwa na namna, na sasa nimerudi uwanjani, maisha mengine yataendelea tu. Hicho ndo kitu ambacho alikizungumza Feisal Salum ama Fei Toto ambaye sasa hivi anakipiga katika klabu ya Azam. Na kubwa zaidi amezungumzia lile sakata lake kati yake na klabu ya Yanga, au vipi bwana, akisema kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yalizaliwa wakati wa sakata hilo, na moja kati ya kitu ambacho kilimuuma zaidi ni kwamba mpenzi wake alimwacha na kwenda kuolewa na mtu mwingine. Umeelewa vizuri. Wewe kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na sakata hili la Fei Toto pamoja na Yanga, lakini pia lilimwathiri sehemu tofauti tofauti? Moja kati ya sehemu ambayo Fei Toto aliathirika ni kwenye mahusiano yake, usio? Huyu anasema ndio maana ulikuwa una makasiriko sana dhidi ya Engineer Hersi. Huyu pia anasema aliona huna msimamo, hata hiyo ndoa ingekuwa na misukosuko. Huyu mwingine anasema mshukuru sana Mungu, ilikuwa kupiga jitukio akaona atachelewa. Huyu mwingine anasema sio wa kumwamini huyu kwa kila aongeacho, maana kala sana sukari huyu, alisemaga. Au vipi? Hayo ni maoni ya watu. Kuna huyu mwingine anasema sema huyo mrembo naye apewe maua yake, aliona mpaka kesho kutwa yake, yaani kama uliweza kuisaliti Yanga iliyokutoa kwenye giza, huyo mke ungemsaliti asubuhi tu. Kwa hiyo uliyataka mwenyewe, pambana na hali yako. Hayo ni maoni ya watu ambao wamekuja kutoa maoni yao ya mpenzi wa Feisal Salum kuondoka, kwa sababu aliona kwamba ndoto za Feisal Salum kama hazina mwelekeo, jamaa kama amepoteana hivi, hajui kitu gani ambacho akifanye kutokana na sakata lake na klabu ya wananchi ama Yanga, au sio bwana? Wewe maoni yako ni yapi kwamba mrembo aliondoka kwa Feisal akaenda akaolewa, licha tu ya kumwacha? Anachosema Feisal kwamba kinachomuuma zaidi akaenda akaolewa na mtu mwingine aliyakuwa walishayajenga na kila kitu waliweka sawa kuhusiana na future yao, au sio? Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hapa taarifa kutokea kwa Feisal Salum kuachwa? Tuambie kwenye comment. Hii hapa ni VOT Media.